Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo, tunashukuru Mungu kwa wakati huu na kwa baraka ambazo Mungu anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunapoweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe anatuongoza na kutufungulia njia. Matumaini yetu kwa Mungu yasipungue hata kidogo. Tunaenda kupata somo kutoka Nabii Ezekieli sura ni ya 29, tusome mstari wa kwanza hadi 12. Siku ya 12 ya mwezi wa 10, mwaka wa 10 tangu uhamisho wetu, neno la Mwenyezi Mungu lilinijia. Wewe mtu, mgeukie Farao mfalme wa Misri, utoe unabii dhidi yake na nchi yote ya Misri. Mwambie kuwa mimi Bwana Mwenyezi Mungu nasema hivi: mimi nitapambana na wewe, mfalme wa Misri. Wewe mamba ulalaye mtoni Nili, wewe unafikiri kwamba Nili ni wako, kwamba wewe ndiwe uliyeufanya. Basi nitakutia ndoana tayani mwako na kufanya samaki wakwame magambani mwako. Nitakuvua kutoka huko mtoni, nitakutupa jangwani, wewe na samaki hao wote. Mwili wako utaanguka mbugani, wala hakuna atakaye kuokota akuzike. Nimeutoa mwili wako uwe chakula cha wanyama wakali na ndege. Hapo ndipo wakazi wote wa Misri watatambua kuwa mimi ni Mwenyezi Mungu. Waisraeli walikutegemea wewe, e Misri, lakini umekuwa dhaifu kama utete. Walipokushika kwa mkono, ulivunjika na kutegua mabega yao. Walipokuegemea, ulivunjika na kutetemesha viungo vyao. Kwa hiyo mimi Bwana Mwenyezi Mungu nasema hivi: nitazusha upanga dhidi yako na kuwaua watu na wanyama wako wote. Kwa sababu umesema kuwa mto Nili ni wako, kwamba ndiwe uliyeufanya, basi nchi yako Misri itakuwa tupu na jangwa. Ndipo watu watatambua kuwa mimi ni Mwenyezi Mungu. Hakika nitakuadhibu wewe na mito yako. Kwa hiyo nitaifanya nchi ya Misri kuwa jangwa na tupu toka Migdoli mpaka Siene hadi mipakani mwa Kushi. Hakuna mtu wala mnyama atakayepita huko. Haitakaliwa kwa muda wa miaka 40. Kati ya miji yote iliyoharibiwa, miji ya Misri itakuwa mitupu kwa miaka 40. Nitawatawanya wa Misri kati ya watu wa mataifa mengine na kuwasambaza katika nchi nyingine. Neno la Mungu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, mgeukie Farao mfalme wa Misri, utoe unabii dhidi yake na nchi yote ya Misri. Mgeukie Farao mfalme wa Misri, utoe unabii dhidi yake na nchi yote ya Misri. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, unapotamuka, unapotaja Farao, huwa nasema Farao ni mtu au Farao alikuwa mtu, na pia Farao ni spirit, ni roho. Kwa hivyo tunaweza kuwa hatuna Farao mtu wa kutembea, lakini roho ya Farao ipo. Roho ya mateso, roho ya kunyanyasa watu, roho ya kudhulumu watu, ya kunyima watu haki, ya kugandamiza watu. Kwa hivyo hiyo roho iko, roho ya mauaji, roho ya kumtukana Mwenyezi Mungu, roho ya kutegemea miungu na wachawi. Huyo ndio Farao. Roho ya vita, roho ya kupenda vita, roho ambaye haitaki watu wasikia watu wanaenda kanisani, watu wanakuja misa, watu wanakuja kumwabudu Mungu, haitaki. Kwa hivyo roho ya Farao ipo, na siku ya leo Mungu anasema unabii ukatolewe kwenye hii roho ya Farao, kwenye huyu Farao wanaotutesa au hii roho ya kututesa. Leo tunatoa unabii dhidi yake. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, unateswa kazini, wakubwa wako kazini wamekugeuka, wamekuwa Farao, hawataki kuona ukiendelea, hata ufanye nini kizuri kazini. Kazi yao ni kukupiga vita. Roho ya Farao wamekuweka kwenye captivity, wamekuweka kwenye utumwa, hawataki kuona ukijifanyia mambo yako mwenyewe.
Tumsifu Yesu Kristo. Sasa neno lake Mwenyezi Mungu limwijie Ezekiel atamke unabii dhidi yao, against, kinyume na wao. Hawataendelea kututesa kwa muda wote huu. Tumeteseka ya kutosha. Hawataendelea kututesa. Sasa aina yote ya Farao. Sasa kutokana na Farao anayetutesa sisi, hata nchi yake yote inaenda kupata adhabu. Ndio maana niliwaambia sisi ni Waisraeli, hatuchezewi. Mwambie kuwa mimi Bwana Mwenyezi Mungu nasema hivi, mimi nitapambana na wewe, mfalme wa Misri. Mfalme wa Misri alitesa Waisraeli sana. Sasa Mungu anasema atapambana na yeye. Na kama Mungu anapambana na wewe, nani atashindwa? Ni Farao. Mungu ashindwi. Mungu hawezi poteza vita. Kwa hivyo Farao unaenda kupoteza. Mungu anaenda kupambana na wewe. Wewe mamba ulalaye mtoni Nili, wewe unafikiri kwamba Nili ni wako. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu ameweka kwa ajili yetu. Mto Nili. Kuna vitu vingi Mungu ameweka katika mikono yetu itusaidie, lakini wa Farao wanazimiliki. Tumsifu Yesu Kristo. Angalia hata mahali tunafanya kazi. Unaweza pata mko na gari moja mbili hivi, lakini mkubwa ameishika tu. Hata ukiwa mgonjwa waseme wakukimbiza hospitali, ni heri alete pikipiki, lakini wewe usitumie hiyo gari. Wamemiliki na wanasema hii gari yangu, hii sijui nini na nani, hii ofisi yangu, weka nje, fanya nini. Mnajiandaa kwa vita. Mungu anaenda kupambana na nyinyi. Wanafikiri kwamba Nili ni wako. Wanafikiri hiyo mali ni yao. Hawataki, hawajui tuko wote hapa. Hawajui Mungu ametupa hata na sisi tuweze kufaidika, hata na sisi tuweze kupata baraka kutoka hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe unafikiri kwamba Nili ni wako, kwamba wewe ndiwe uliyeufanya. Yaani neno la Mungu linasema vitu za ukweli hapa. Kuna vitu kweli Mungu ameweka katika mikono zetu ama mahali penye tuko, tuzitumie sisi wote, lakini wakina Farao wamezigeuza ni kama ni zao. Wamezigeuza ni kama ni zao. Hatuna haki. Wanaona sisi hatustahili, hatuna haki.
Hata tukitumia ni kama wametusaidia, wanakuambia nimekupa 30 minutes, enda na hii gari mbio urudishe. Na ikirudi inakaa tu hapo, hata toka nayo. Sasa alikuwa anakuharakishia nini? Basi nitakutia ndoana tayani mwako na kufanya samaki wakwame magambani mwako. Mungu atakumaliza wewe Farao. Wewe Farao, kwa sababu uliwatesa wale ambao ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Waisraeli hawachezewi. Hawezi ukachezea Waisraeli, achana nao. Hilo ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Nitakuvua kutoka huko mtoni. Yaani kula ambako nafikiria ni kwako. Kule ambako nafikiria unajidai ni kwako, Mungu atakutoa hapo. Atakutoa. Umetawala, unajisikia sukari sana, unafikiria hapo ndio kwako. Mungu atakutoa. Nitakutupa jangwani. Wewe Farao, Mungu atakuweka mahali ambapo pamekauka, mahali ambapo utakosa maji, utakosa chakula, utakosa mahitaji ya kila siku, mahali ambapo utateseka. Kwa sababu gani? Kwa sababu uliguza kwa Waisraeli, taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu uliguza kwa taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Nitakutupa jangwani, wewe na samaki hao wote. Mwili wako utaanguka mbugani, wala hakuna atakaye kuokota akuzike. Yaani heshima zako zote zimeisha, wewe Farao. Ukisikia mwili kuanguka mbugani, hautapewa heshima ya kuzikwa.
Hautapewa heshima ya kuombolezwa. Wala hakuna atakaye kuokota akuzike. Utaliwa na wadudu. Farao utaliwa na wadudu mbugani, kwa sababu uliingilia na kuwatesa Waisraeli. Waisraeli hawateswi. Achana nao. Achana na taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Achana na taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Hapo ndipo wakazi wote wa Misri watatambua kuwa mimi ni Mwenyezi Mungu. Ujue Farao wanafanya watu wafikirie wao ni Mungu. Wakina Farao huwa wanafanya watu wafikirie wao ni nani? Ni Mungu. Sasa watu ambao wakina Farao wamewafanya wafikirie wao ni Mungu, wataona yatakayokuwa yanatendeka juu ya Farao na watajua kwamba kuna Mungu mahali, kuna mkuu mahali ambaye anayatenda haya yote. Kuna mkuu mahali. Tumsifu Yesu Kristo. Hata nimesema hata nchi ya Misri itaumia. Udongo ambao ulikuwa unatutesa, mahali ambapo palikuwa pana kutesa wewe pataumia. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Ndio maana watu wakina Farao au watu wanapotesa mtu wake Mwenyezi Mungu, sio tu wao wenyewe wanaumia, hata huo udongo, hata hapa mahali, hata hiyo nchi wanaumia. Lazima watapitia wakati mgumu, kwa sababu walimguza mtumishi wake Mwenyezi Mungu. Watapitia wakati mgumu. Waisraeli walikutegemea wewe, e Misri, lakini umekuwa dhaifu kama utete. Tayari Misri itaisha. Nchi ambayo ilikuwa inasikika, nchi ambayo ilikuwa inaonekana iko juu, saa hizi imekuwa bure. Saa hizi iko tu. Hata Misri inaenda kuvunjwa vunjwa. Hata Misri haitakuwa na nguvu.
Hauwezi ukadhulumu watumishi wa Mwenyezi Mungu au taifa teule la Mwenyezi Mungu na ufikirie utaendelea kusimama. Kwa hiyo mimi Bwana Mwenyezi Mungu nasema hivi, nitazusha upanga dhidi yako na kuwaua watu na wanyama wako wote. Kwa sababu waliwatesa Waisraeli, Misri wanaenda kuua watu na wanyama wake. Nchi itabaki upweke, haina kitu. Kwa sababu umesema kuwa mto Nili ni wako, kwamba ndiwe ulioufanya, basi nchi yako Misri itakuwa tupu na jangwa. Jamani, wakati mwingine kujidaidai, acha Mungu awe Mungu. Unapojidaidai unafanya baraka ziondoke na pia utafanya watu waumie. Hakika nitakuadhibu wewe na mito yako. Kwa hiyo nitaifanya nchi ya Misri kuwa jangwa na tupu, toka Migdoli mpaka Siene hadi mipakani mwa Kushi. Farao ataadhibiwa, mito itakaushwa, hawatapata chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, tujiangalie sisi wenyewe. Ni mara ngapi tumekuwa katika mikono za Farao, mikono za nchi ya Misri, tukapitia mateso mengi, tukaumia mara nyingi sana. Tumeumia, lakini Mungu anaenda kupambana nao. Mungu anaenda kutulipizia kisasi. Kwa hivyo aina yote ya Farao ambaye ameguza kwako, kwa familia yako, kwa kazi yako, kwa huduma yako, ajiandae kupambana na Mwenyezi Mungu, kwa sababu tayari unabii umetolewa dhidi yake. Kwa hivyo tuombe Mungu atuweke ulinzi, Mungu atutetee na kutupigania katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo, nakushukuru kwa wakati huu na kwa baraka ambazo unazidi kutujalia katika maisha yetu. Kwa njia ya kipekee na achilia nguvu za Roho Mtakatifu juu ya wana Padre Pio. Mungu, wana Padre Pio wamepitia kwenye mateso mengi. Farao na Misri wamewatesa, wamewadhulumu, wamewafanyia vitu vibaya. Dakika hii tunaposali, na achilia fire, na achilia nguvu zake Mwenyezi Mungu. Roho yoyote Ya Farao, ya kututesa, ya kutaka kufanya tupitie maisha magumu, tusumbukane. Farao na Misri yake hawataendelea kutuweka captivity, hawataendelea kututesa. Mbinu zao zote tunaenda kuziharibu. Kazi zao zote. Kazi zao zote tunaenda kuziharibu. Mungu, naomba ukatende, katende katika maisha yetu, katuondoe katika mikono za Farao na nchi ya Misri. Wale ambao wamefanya maisha yetu kuwa magumu, Mungu mwenyewe pambana nao. Pambana nao na uweze kutupa ushindi. Kwa njia ya kipekee, wana Padre Pio, nazidi kuombea amani, nazidi kuombea ulinzi, nazidi kuombea kuinuliwa, nazidi kuombea kukombolewa. Mtoke katika mikono za kudhulumiwa na kuteswa. Na tusiogope, kwa sababu Mungu anaenda kutupigania na Mungu anaenda kuweka ushindi katika mikononi mwetu. Baraka ziingie, uponyaji uingie, ushindi uingie, miujiza yake Mwenyezi Mungu iweze kuingia katika mikono za kila mwana Padre Pio. Damu takatifu Yesu Kristo, naomba iendelee kufanya kazi. Miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu iendelee kutendeka juu ya kila mmoja wetu. Mungu, tutetee Farao na Misri yake wasiendelee kutudhulumu, wasiendelee kututesa. Ni wakati wetu wa kubarikiwa, ni wakati wetu wa ushindi. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio endelee kutuombea ushindi na endelee kutuombea mazuri kutoka mikono zake Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria na pia endelea kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwalinda na Mungu azidi kuwakinga na mabaya yote shetani. Mubarikiwe. Farao na Misri wawaachilie. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.